Kuna video nimeona mliposti katika page yenu ya Instagram, page yako Bwana Mjeshi, ni clip ya maajabu ya dunia Chalia R ambayo ilipata viewers zaidi ya 333,000 na ikawa namba 2 on trend.
Yeah. Yeah. Mm. Yeah. Yeah.
Sio kitu kirahisi kwa mtu anayefanya comedy kuweza kuingia namba 2 on trend.
Mm.
Tumezoea kuona watu wanaoingia kwenye trend ni wasanii wa Bongo Flava, tena ni
Na ni kwa skendo.
Mm.
wakubwa.
Yeah.
Umeelewa vizuri?
Yeah.
Nini siri kubwa ya nyie kuweza kuteka soko la social network, Instagram, YouTube kule mpaka mnafika kwenye trend kama hizi?
Mm. Tukianza moja kwa moja, cha kwanza kabisa ni kuto kufanya kitu kwa mazoea. Unajua, so always tunawaza kufanya kitu kikubwa sana kwa mashabiki zetu. Unajua, tumekuwa tukiwaletea ladha tofauti tofauti na ndio kimewafanya umekuwa wanatutamani sana, ama always kila kukicha wanaona da, hawa jamaa yani nisipowafuatilia si feel good. Kwa hiyo kunakuwa na visilizi fulani hivi tunatengeneza, yani tunaishi ndani ya fikra zao, ndani ya maisha ya jamii halisi. Zile character unazoziona zinacheza mule ndani, yani tuna play part kubwa sana ya maisha halisi, unajua, kuliko kuigiza tu ile, unajua umejishika na simu.
Yes.
Yani mtu akiona ile clip kwanza anaona iko filmed, yani kwamba hichi kitu kimeshutiwa, kikapangiliwa, kikafanywa editing, unajua kitu kaa hicho.
Yeah.
Kwa hiyo
Wakati unaanza, okay, hapo hapo, sorry Mr. Beneficial, nataka kuongeza kitu.
yeah.
Wewe wakati uko na mkali wenu ulikuwa ni mbabe.
Yeah. Sure.
Yaani mjeshi, character iliyokupa brand ilikuwa ni ya ubabe nini?
Yeah.
Umekuwa na Mr. Beneficial umekuwa mnyonge tena. Kwa nini umeamua kutoka kwenye character yako ya ubabe ukaja kwenye character ya unyonge?
Yeah, tunapisha utawala tu. It's good. Au sio bro?
You were saying?
Yeah, kitu kikubwa ambacho pia ningependa kukijazia hapo ni kwamba unaposikia Timamu tunazungumzia ni watu ambao tunafanya kazi kwa team work.
Yeah. Yes.
Mimi siwezi nikasema eti Chalia Ara baba la baba Dingila pambana la wote ndio anasababisha Timamu inakuwa vile. No, ni kwa sababu tunaruhusu kila kitu unachokiona kwenye ile clip, kila mtu amekichangia.
Yes. Yeah.
Sijui umenielewa. Kwa hivyo kuanzia director wetu mpaka editor wetu.
Yeah.
Yaani editor mwenyewe anaingia ndani ya comedy ambayo tunaifanya.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tofauti na kufanya editing wakati imeshashutiwa, ukiletewa uelewi unafanya kitu gani.
Sure.
Yes, true.
Lakini director, editor wote wanajua hii comedy inatoka hapa, inakuja hapa, inaenda pale. So mfumo mzima wa kupangilia ideas, mfumo mzima wa kudeliver, lakini kuna ile pia kuangalia jicho kwamba hii sasa hii imezidi, hii umeiba sana Chali, acha kuiba, fanya kitu kingine ambacho people will need something different.
Yes. Kingine.
So ndo hivyo tunavyofanya.
Good.
Yeah.
So I'm not going to go down kuhusiana na Timamu. I know you guys mnaipenda sana your new management and everything. You guys are teamwork, mna upendo mwingi sana.
Yeah.
But I'm just curious.
Yeah.
Ebitoke ameondoka and you and Ebi had really good chemistry.
Yeah.
Unahisi kuna mtu yoyote ambaye anaweza kavaa viatu vya Ebitoke, ama do you even miss ama kutamani Ebitoke arudi Timamu?
Kuvaa viatu vya Ebitoke kwanza ni ngumu kwa sababu sio wote wa kiume hapa. Sasa itakuwa
Mtu
Yaani
mtihani.
mwingine, yani a female ambaye unamtazama ambaye anaweza kazibwa, let's just say ameacha pengo lake.
kama kuna mdada mnaweza mkamchukua, mkamuingiza pale. Yeah.
You know, we used to love you and Ebi, but Ebi's gone.
Yeah, sure.
He came in, you guys are doing great. A
Yeah, sure.
Yeah.
female, we miss a female in the combo.
Yeah, female. Yeah, you know you're talking about female. Hapo kwenye female.
Uh-huh.
Yeah.
Kwa kweli tuache. Sometimes mimi sipendagi kuongea ubaya kwa mtu.
Yeah.
Sawa.
Yeah, sure.
Yeah.
Kwa chemistry ambayo ilikuwepo kwa Ebitoke, kuna some moments zipo ambazo tulikuwa tunafanya unaona ni kitu kinaenda.
Yeah.
Sawa. Lakini sasa inapotokea huna mkono, lazima utapambana.
Yeah.
Shughuli nyingine lazima ziendelee.
Ziendelee.
Yeah.
Sijui unafahamu vizuri. Kwa hiyo kwa pengo, ila hatujajua msanii gani wa kike ambaye anaweza labda aje aungane na hii timu iliyokuwepo sasa
Takuja ataziba pengo pale.
Na wala hamumtazami mtu yoyote for now.
hivi.
Yeah, of course.
Kwa kweli kwa sasa hivi hatuna no,
Na mkali wenu mtarudi kufanya naye kazi pia?
Labda sisi tuseme
hatuna mtazamo.
Hebu subiri, nini?
Hatuna mtazamo huo.
Hamwezi kurudi kufanya kazi tena na mkali wenu.
Bro, narudia tena kwamba hatuna mtazamo huo kwamba
Wa
Aiweke rahisi,
kurudi.
kufanya kazi na msanii wa kike, that's the thing, right?
yani
maswali mawili tofauti.
Si mmeuliza maswali mawili tofauti na hapo
mawili tofauti hapa.
Mimi sijui unajibu
mnayosema.
Okay,
nini sasa.
Okay.
nimekuuliza hivi, kwa Ebitoke mmesema kwamba mkono ukikatika lazima kazi iendelee, lazima mkono huu ufanye kazi.
Yeah. Sure.
It means kwamba akipatikana mwingine sawa.
Yeah.
Mlikuwa na mkali wenu Timamu TV, wewe ulianza naye.
Ndio.
Je, utaweza kuja kufanya kazi tena na mkali wenu?
Kusema kweli mimi nikiwa mimi kama mimi napendaga kuwa muwazi sana kutokana na sehemu zilivyoenda.
Wewe kama wewe. Yeah.
When it comes about money, hii ni issue ya hela na issue ambayo inaenda kubadilisha maisha.
Yeah. Yeah.
Kwa nini tusifanye kazi?
Yeah, man.
Kwa nini tusifanye kazi? Yani yeah, hivyo
I love the way you think.
Yeah.
mzee.
Labda mimi na mimi nijazie kidogo hapo bana.
Uh-huh.
Sisi tuangalie sana kwenye kuziba pengo.
Yeah.
Swala la kuziba pengo inakuwaga ni gumu sana. Mtu anaondokaga na jino lake linaendaga hivyo hivyo. Kwa hiyo kitu cha msingi kinachotokea pale ni kwamba tunataka huyu ambaye anakuja afanye kitu chake kizuri kitakachosababisha watu wampende yeye. Sio waseme ah, huyu ni kama yule aliyeondoka, sasa huyu ndio huyu hapa.
Yeah.
Hapana, huyu awe huyo yeye. Apambanie kombe, afanye kitu ambacho kitapendeka na yeye pia.
Yeah.
Ulisema pia ungependa kuwa Mtanzania kwanza kupata tuzo ya Oscar, kuileta nyumbani.
Yep. Sure.
I just want to know plans za wewe kufika mpaka kule kwenye ma Oscar kule bablaye ukarudisha nyumbani ile heshima. How do you plan to execute your plan and
Kwani Oscar ni wapi?
Yeah.
Si wanchi wanchi cheche kinichi kinachi fasi adwasi, tunakuja na mambanga hapa fasi.
Wanchi cheche nach kitu wiu.
How do you plan on going international?
I say si rahisi.
Yes.
Sometimes tunajaribu kuota ndoto kubwa sana mpaka zinatutisha. Yaani ukiamka kitandani mwenyewe unaiangalia, hey, ni mimi nimeota hii kitu.
Yes. Ni mimi huyu.
Ni mimi huyu.
Ananipigiaga simu huyu. Ananipigia hata saa 9.
Huyu jamaa anajua anavyomsumbua sana. Lakini kiukweli natamani sana kwa sababu naona na vision kubwa sana na uwezo mkubwa sana. Na Tanzania kidogo tumekuwa na kitu ambacho I say sijui nisemeje. Kuanzia BASATA, sijui serikali yetu, ni vitu ambavyo bado hawajaamua ku keep serious sana na sanaa. Naweza nikakutolea mfano, sema tulisubmit kwenye festival moja ya Kenya.
Okay.
Tumeingia kwenye category moja tu, yaani wametuingiza kwenye category moja tu. Alafu pale pale wakatuambia, yani wanatushawishi na kutumia email kwamba ungekuwa Mkenya hii filamu yako ingeenda to the Academy. Yani kwamba kwenye Oscar.
Whoa.
Sasa unajiuliza
Bongo tunafeli sana.
wao Kenya wanawezaje kufanya mazungumzo na awards kubwa kama Oscar, Academy, kama Grammy, alafu sisi tuna fail.
Alafu sisi tunafeli.
Kwa hiyo unajikuta kwamba serikali yao wenyewe wanawapambania kwamba nyie mnasema okay, mnataka kufikija kuconnect hapa inatoka poa. Wao yani Lupita Nyong'o tu kuchukua ile Oscar.
Walimbeba.
Yani sasa hivi Afrika, yani uweze amini filamu kibao zinakuja zinashutiwa Kenya hapo.
Ilikuwa ni shangwe. True.
Ma series kibao juzi nimetoka kuangalia series mpya hapo inakuja imeshutiwa Kenya hapo. Unajiuliza sisi tuna fail wapi? Tufungueni hii milango basi.
Very true.
Sasa bwana Mjeshi, milango una mpango kufungua vipi? Maana when you dream ukiongelea Oscar, I don't know.
Mimi navunja, sifungui, mimi navunja.
I thought of it, I'm like, how are you going to go for an Oscar?
Mimi navunja.
How are you getting an Oscar?
Yeah. Yani tunafikaje sasa kule?
Sasa ngoja kwanza, wewe kwani kuna kina Oscar wangapi hapa Tanzania?
Tunafikaje kule?
Umepinda yote kamata.
Tafuta Oscar yoyote, beba peleka, kwani shida ni lazima vipi?
Ah, okay. Tuwe serious kidogo, tutoke kwenye comedy.
Yeah.
Tunafikaje kule ili kusudi na sisi wa Tanzania tuwe na filamu ambazo zifike kule, tukapambane na Wakenya kule, tuwe na kina Lupita Nyong'o wengi.
Kuna yeah. Yep. Nimekuelewa. Naomba nikujibu faster. Cha kwanza kabisa tuna sehemu mbili za kubadilika.
Okay.
Ushanifahamu vizuri. Kubwa ambayo naiona ni tatizo sugu kabisa. Now mimi kama mimi, ushanifahamu vizuri, naweza nikatengeneza kazi yangu nzuri, naweza nikatengeneza kila kitu changu kizuri, lakini kuipata nini ni platform ambayo itanipeleka kufika Oscar inakuwa ni mtihani. Kwa sababu gani? Saizi mimi siwezi kwa email YouTube, siwezi kwa email Netflix.
Why?
Who I am? Yaani bado ni mtu mdogo, ndio naweza kuni nini, lakini ile platform naitamani, unajua kwa sababu gani? Ili kwanza movie yangu
Si una management wanafanya hivyo vitu,
Umeangalia Empire. Hold up. Let me just give you.
brother, yeah, nataka nimjibu, nataka nimjibu vizuri.
Umeangalia Empire, okay?
una management wanaweza
Okay.
Management, nisikilize, who is management?
kufanya hivyo vitu. Kwani Lupita alikuwa nani? Okay, calm down, calm down.
Management is Mtanzania.
Calm down. Ngoja nikuulize swali.
Management is Mtanzania.
Subiri, subiri, calm down. Umezungumzia kuhusiana na Lupita Nyong'o kufika kule.
Yeah.
Alifikaje fikaje tu? Yani from nowhere tu ilikuwa kule.
Lupita wakishua alienda shule ya sanaa
Ah, no, okay.
Ngoja nimjibu,
Marekani.
No,
yeah, of course.
Aha.
ilikuwaje?
Mbali mbali na hivyo. Tunajua haikuwa rahisi, naye pia amehustle.
Connect, yeah. Yeah.
Ushanifahamu vizuri. Mbali na kuhustle, lakini tayari unaikuta yule kuna vitu tayari wenzetu washatengenezewa.
Alitengenezewa platform toka utotoni.
Si unanielewa vizuri?
Vitu gani?
Mfano nakuja kuelezea.
Kutuma email tu mjeshi?
Brother, hivi unafikiri
Eti baba la baba dingilani.
Ngoja kwanza.
huyu sijui anaelewa ninachokiongea.
Mimi huyu anachokielezea.
Nimekuelewa, nimekuelewa. Lakini kwa nini unaweka ugumu kama haiwezekani? Kwa sababu wewe mjeshi eh.
Si kwamba haiwezekani, inawezekana, lakini unaamini hivi email wangapi wanatuma email Netflix? Alafu serikali kama serikali ikituma email ama ikituma mwakilishi bana hapa na Marekani ni nini? Ni shilingi ngapi?
H.
Wakati huo watu tiketi, ubalozi wa Marekani wanafanya negotiation pale na Netflix, wote wanafika, tunataka kutengeneza, hiyo ndo mipango
Ah, okay.
H.
tunazungumzia bro. Mimi nitakaa na simu yangu nitatuma email hata 10 watanijibu tu thank you.
Kwa hiyo hapo inabidi waziri muhusika inabidi walishikilie bango hilo swala kwa ajili ya kuweza kuwasaidia nyie sasa.
Yeah. Ndo maana yake, hiyo ndo maana yake.
Yeah.
Sasa
Alafu sisi wenyewe bado mpaka sasa hivi sema haiwezi kutoka mpaka tuhakikishe tunauzaje.
Haijatoka. Nimeona trailer.
Nilikuelewa.
Sio poa.
Haiwezi kutoka mpaka tuhakikishe kwamba tunapata a very, sio kwamba tutasubiri sana, no, tunapata a very good Platform ya kunani, kwa sababu sisi tunaamini movie haiozi,
Of course.
Bwana, okay.
ikitoka itakuwa poa.
By the way, nyie ni tumewaleta kwenye birthday pia, na kitu kizuri ni kwamba mnashare birthday na dada yetu Mwasiti, moja kati moja ya
Okay.
Woo!
Nani kazaliwa lini?
Huyu hapa.
moja wote, huyu mmoja jana, mmoja leo.
Huyu jana, nani jana?
Huyu hapa mimi juzi,
Wewe juzi.
Huyu juzi, huyu leo.
huyu hapa sasa, huyu ni leo.
Kwa hiyo
Pacha.
Hilo nimelipokea na mimi.
Yes, thank you. Mbona bwana nipe la kwangu peke yangu. Huyu kalidaka.
sasa okay, mzungu, okay, mmetimiza miaka mingine of course.
Mashallah. Yeah.
Wewe una miaka yako, yule ana miaka yake, ni privacy.
Kila mtu ana miaka yake.
Watu wengi wapende kutaja kupitia tasnia yenu ya kuchekesha Watanzania ambao wanawasikiliza leo. Nini plan 2019? Mwaka ndo umeanza, tuko February. Timam, Dingilai, Baba la Baba, Mr Beneficial pamoja na Mjeshi, nini ambacho kinakuja pengine kipya Watanzania wakifahamu waweze kukifahamu?
Yeah. Baba la Baba Dingilai huyo mimi sasa, pambana hela wote mwaka huu 2019, na ikiwa ni rasmi sasa nimeanza li mwaka lingine la maisha sasa tena. Tuna projects nyingi na tofauti zinazokuja, lakini kwa sasa hivi ambazo ziko mezani tuna tena movie project ambayo inakuja.
Ah, okay.
Yeah, tunakwenda kushoot a very big movie.
Okay.
Nyingine ni kwamba tuna kipindi cha The Show ambacho watu ambao walikuwa wanatufuatilia tulifanya episode 4 tu, lakini sasa hivi episode za mwaka huu bado hazijatoka.
Yeah.
Na kuambia hicho kinachokuja ni kisanga na robo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviandaa vya vipindi vya vinavyokuja sisi kama sisi. Lakini Baba la Baba Dingilai pambana hela yote pia mnafahamu kwamba ni stand up comedian. Kwa hivyo we have a very very big show coming.
Yes.
Okay.
So watu waendelee kutusubiri, waendelee kuwa humble hapo hapo, waendelee kufanya mamanegram hapo kati,
Mama Negra.
God bless you guys.
tupambanie kule. Thank you so much.
Valentine's is coming. Who are we surprising?
Yeah.
Nani tunamnunulia gari? Nani anavishwa pete?
Mamangu.
Uh-huh. Oh, that is sweet. Mpenzi.
My mom.
Mpenzi.
Mama yangu.
Your lover.
Yeah, she's my lover, she's everything.
Your girlfriend, your wife to be.
She's my girlfriend. Kwa sababu hanidanganyi.
My friend, that is just wrong.
Ndo rafiki yake wa kike au?
Mjeshi, Valentine's tunafanyaje?
Mjeshi, my lover is volcano. Volcano.
Volcano.
Yeah.
You mean volcano ndo jina la wifi yetu ama?
Volcano, anaitwa Volcano mzungu au?
Sasa nimezungumzia lava na volcanoes ndo vitu vinaendana.
Ah, huyu Kilaza anatuletea mambo yake ya kutuchekesha bwana.
Ai.
Okay, mi kwa upande wangu kiukweli, niseme tu kwamba ni kipofu mpaka sasa hivi, sijui Valentine
Yeah.
Hujapata girlfriend bado?
itakuwaje. Yeah. Kwa hiyo akitokea akinipa hilo gari, poa.
Wewe DMs unasumbuliwa sana na watoto wa kike wanawashobokea.
We, sio tu DM.
Sasa DM utamsumbua, utamwamini kila nani?
Tukitoka hapa tunaenda kusuluhisha jambo.
Uh-huh.
Dada, ongea.
Anyway, maneno yote ya mwisho kwa mafans wenu ambao nasikiza sasa hivi, Instagram situation, anything you want to share before we go?
Yeah, sure.
Yeah. Ni huyu mimi sasa, baba la baba Lingila ipambana ya hela yote ni yedede yente, haikatai, haikatoksi, haijawahi kukataa, haisokoti, ni wanchi wanchi cheche
Ni wewe.
Cheche.
kinich kinach kwa kina umaripa, unakaa mafuta tatu una fekeche fekeche fikichi fokocho klinkinki kankanka kwichi kwichi kifo cha kokorochi, haikatai haikatoksi.
Pa maftata. Pekeche. Kokorochi.
Mimi nawakubali sana mafans wote ambao wananisupport, na mimi naamini bila wao siko mimi. Kwa hivyo ninaheshimu hilo na ninawaahidi kuendelea kupambana ya hela yote. Chalia ara to the world. Chugastan is in the house. Thank you.
Alright.
You?
Bana, mimi sina mengi sana ya kusema. Naitwa Bwana Mjeshi bana. Mwaka 2019 ni mwaka ambao kwanza na wasiwasi, mwaka haujatumika huu.
Ushatumika huu, mimi na wasiwasi nao.
Mwaka mtumba huu.
So mtumba bwana.
Wazungu hawaaminiki unajua baba.
Haujatumika bwana.
Mwaka sijaka tuletea mwaka wa mtumba.
Brand new. Haujatumika, haujatumika. Brand new year.
Brand new hii baba. Januari ilikuwa ndefu.
Mwenzangu siku 700.
Okay, kikubwa nachowaambia, tunawapenda sana mashabiki, waendelee kutusapoti kwa sababu hatuna kikubwa cha kuwapa zaidi ya kuwapunguzia stress. Na kama alivyosema Chari hapa, tunakuja na movie mpya ambayo hii ni kali kuliko trailer ya Sema ulioiona.
My friend.
Kwa hiyo kaa kusubiria I say.
Hiyo movie hata kabla hujaona watu. Hiyo movie hata kabla hujaona watu, mtu hata mmoja, unaikubali ya hela yote.
Ushaipenda.
Bwana, tunafurahi kwa time yenu ndugu zetu, na
Hatari.
Yeah.
Mwenyezi Mungu awajalie kwenye kazi ambayo mnafanya. Mungu ajalie Timam TV mshikamane, migogoro
Wow.
Amen. Amen.
isije ikatokea. Karibuni Ben, karibuni Pro24 Studios.
Yeah.
Tunawapenda sana.
Yeah, we love the place.
We love you all guys, alright?
Thank you so much.
Woo!
Ora, ora, ora.
Guys, we're going to go for a short break. When we come back, we got more sitting in
OG.
Yechu, yechu.
the house. Keep it locked, keep it on TBC FM.
Yeah, wizard, brothers, sisters, who are we go, go, go fire.